Iko.
Pesa iko. Ukiwa ndani ya serikali usilie shida sana.
Yeah. Incoming Senator of Busia.
Senator Busia County tunapambana na Okiya Omtatah.
Yeah. Kio Mtata.
Oh yes.
Tukiangalia hapo hivi Harambee Stars bro, ni kama kumelegeza kamba kiasi. Na watu wanasema venye tu Rigathi tu aliland airport hivi hivi, kukakuwa na confusion kwa Harambee Stars.
Huyu Rigathi Gachagua, as the name goes, huyu mtu angekuwa ng'ombe tungechinja Christmas tuondokee.
Yeah. Kwa nini?
Maana hii ni nuksi kubwa sana. Tulikuwa tumekaa tu hatuna shida na Kenya ilikuwa inacheza vizuri. Venye alifika tu pangalia pangalia, vitu zikaenda hivi. So unaona tu bao iliingia tu vizuri. Bao baada ya kuingia tu vizuri, hey, tukaona tu miujiza tu zinatendeka tu, ikakataliwa mara nini mara handball.
Ikakataliwa. So hiyo bao ilikataliwa juu ya nuksi ya Rigathi Gachagua.
Hii nuksi ya Gachagua, Gachagua huyu mtu, hey, huyu mtu alifukuzwa kwa serikali nuks, chama ikamfukuza nuks. Kula Amerika amekaa mpaka wale wakaaji wa Amerika akasema rudi huko kwenyu Kenya, sisi pia huku ni unatukosanisha as a Kenyan community in America. Sasa amerudi huku pia pangalia pangalia. Sasa hata tujui huyu mtu tumweke wapi. Sasa soon tunafikiria tutamfungia Mathira, tutaweka sengenge pale Mathira akae huko.
So for our loss, Taramu anaitwaje?
Gachagua huyo tu ndio tunaona, hakuna mtu mwingine.
Gachagua.
Mtu ameleta hii nuksi ni Gachagua, na vile nilisema kama ingekuwa ni ng'ombe tungeichinja Christmas iende kabisa na hizo manuksi.
Watu wanasemanga ni kama unamchukianga Rigathi Gachagua na sijaijua kwa nini.
Mimi simchukii.
Juu hujapigiwa simu uende umsupport, hujatumiwa message kwa M-Pesa ama kunaendaje?
Wewe unataka mdomo yangu ikatike?
Katika aje?
Mimi ni wa Ruto, mimi ni wa Ruto, mimi ni wa Ruto, na mimi tena ni mtu wa chama cha the ruling party.
You're lying.
So ulichukua chuki ya Ruto ukamshikia juu ya Gachagua.
Sasa huyu mtu kwanza, huyu mtu ndio tumuingiza kuwe as presidential nominee kwa chama cha UDA kama deputy wa Ruto. Hatukuwa tunamtaka, tulikuwa tunataka Kindiki. Hata president aliona Kindiki. Sasa wakati tuliona ameanza story za company oh nini, tukaweka kando. Sasa unaona nchi inaendelea vizuri, kuna mtu analalamika.
So what do you think is the solution for Gachagua's problems? Because it seems that it's causing a lot.
The only solution will buy a barbed wire, a ng'ombe barbed wire. We go there at Mathira where he stays. We make some bacons there and we tell him now because we have tumekuweka kwa hii barbed wire ambayo imeandikwa ng'ombe, payuka hapo kama ng'ombe ng'oo, ukikaa hapo.
But tukiangalia wakati when Gachagua was coming, we saw a huge crowd of people, and yet unasema people hate him.
How old are you before you finish up?
But wow, earlier 20s.
Ni mdogo.
20s.
Sure.
We ni wa jana 2003. Bwana, we have the history. Go at the archive. Unaona hiyo jumba iko pale ni National Archive. Si kukaa tu hapo ati ni pa kupumzika. That is not a park. Ingia kwa hilo jumba. Ama uende National Library pale juu milimani. Look for the records. Kuna mtu alikuwa Stanley Matiba. Huyo alikuja na mbwembwe ya watu.
Nasikia alikuwa movement eh?
Wewe mpaka Kamkunji. Lakini Moi alimpiga 10-0. Raila alikuja na mbwembwe 2014 if I'm not wrong. ODM unaijua ODM venye nakwanga. ODM mbwembwe nini wewe? Kwani ilizuia nani kuchukua power mbele yake?
Daisa
Uhuru. Hizo ni vitu si tumezoea. Hiyo ni kitabu alikuwa anajaribu. Na Gachagua atafute mbinu zingine. Awache kurudia kurudia. Hizo ni vitu sisi tumeona.
na Gachagua anaweza simama 2027 according to the sheria ziniyo kesi kwa High Court.
Sisi tunataka asimame, asimame. Because Gachagua hakuna mtu anampenda Kenya
Ai.
hii. Hata Wasapere hawamupendi, Wakikuyu
Ado
Andũ a nyumba wanampenda
hawamupendi, watu wa nyumba, watu wa mlima.
wewe unadanganya bwana.
kwa sababu wao ndio walikuwa wengi kwa that crown.
Kama kuna watu hata mimi naweza mpenda. Kama kuna mtu hayuko sincere na Gachagua ni mtu wa mlima.
Kikuyu apende Rigathi.
Mkikuyu hawapendi Gachagua.
And why did they welcome him?
Ule mtu anampenda ni Dorcas, bibi yake huyo Dorcas peke yake.
Bibi yake.
Kuna mtu anapenda huko huko kwa mlima.
Tusemee Simon Kenya, Ruto asimame hapo hivyo Mount Kenya, Rigathi Gachagua asimame hapo hivyo. Utaniambia Ruto atachukua?
Watu wa mlima wako tribal, si watampatia tena?
Ruto?
Watapatia Ruto. Mbona apatie Gachagua?
Kwani uko Kenya gani wewe?
Ai, kwani hakuna watu werevu kama watu wa mlima? Wanapatiananga ule mtu anajua ako nayo. Si Ruto ndiye ako na sword. Tena Gachagua ataipata aje? Watu wa mlima ni watu werevu bwana. Kama kuna kwani mnafikiria watu wa mlima ni kama wale watu wa kumbe kumbe wa kwetu huko,
Wapi?
wale wa Western?
Western. Shida ya Western ni nini?
Wale sisi ni watu wa kukula kumbe kumbe, lakini watu wa mlima ni watu werevu sana, watapigia Ruto kura.
Tukimalizana na mambo ya politics, tukuje kwanza hapa hivi. Kuna allegations inasemekana the remains of Mzee Jomo Kenyatta mwenye alizikwa hapa hivi KICC somewhere Parliament building.
Parliament buildings.
Government kumekuwa na story inasemekana itolewe hapo remains zake zipelekwe Gatundu. Sijui
Kwanza mimi nimeona kitu ya kwanza, mastatue zake ni mingi. Ukienda parliament kuna statue kama mbili. Ukienda KICC kuna statue. Sasa na mzee Jomo Kenyatta na zote ameketi.
ya Mzee Jomo Kenyatta
Anafanya nini town?
zinafaa kutolewa.
Pia Kenyatta University kunayo.
Hata KU pia iko, Kenyatta University pia iko na nini na statue. Sasa sisi tutashinda ukiona tu mzee alikufa kitambo ameketi hivi, zitolewe. Na hiyo makaburi ya mzee, mimi ndio nilisema hapa Bunge la Mwananchi. I had a time to visit Bunge la Mwananchi, nikasema makaburi ya mzee itolewe ipeleke kule Ichaweri, ipelekwe kule Ichaweri Gatundu yapumzike. Mifupa hiyo chukuliwe ipelekwe huko ipumzike.
Kwani kuna shida gani kikaa hapa?
There is no need. Sasa kwa katiba pahali wapi pa maandiko? Ama yeye mwenyewe akikufa alisema azikwe hapo.
See, I think it's just a remembrance of our hero
Hata Mandela alikufa, mbona hakuzikwa Cape Town? Alipelekwa huko Qunu. Milton Obote alikufia South Africa, alipelekwa kule nini Northern Uganda kwao. Nani huyu nani alikufa huyu Kibaki, si amepelekwa nyumbani. Sasa special is nani? Kwani yeye ni chuma ya German stainless tunataka kuweka pale ni ficha watoto watatumia. Sasa mnataka watoto wao wanaona mifupa isaidie nini? Kwanza if there is the person who have got a very bad record ni Kenyatta. Sisi kama ingekuwa ni Dedan Kimathi tungefurahia.
Kenyatta family.
Kenyatta family hao watu ni hata Dedan Kimathi ndio at least tunataka tu. Sasa sisi lakini hawa wakoloni ni wakora.
Kwa nini
Sisi tunawaomba kaburi ya Dedan Kimathi, nao wanatudirect tuweke kaburi ya Kenyatta town ya nini? How can you take kaburi unaweka CBD? Isaidie nini? Mtu anazikwa aje CBD? Hapa ni pahali pa commercial activities. Unawekaje kaburi CBD? Kwa hivyo mwenye aliandika hiyo petition mimi namshukuru sana. Hiyo mafupa ibebwe ipelekwe Ichaweri, zitolewe hapa zikae huko.
zitolewe hapa na monuments pia zitolewe?
Hao maaskari ambao wanakaa pale kwa hiyo nini, hiyo monument. It is not a monument. Ni vituko tu. Hao askari si wako na responsibility. Sasa mkora, majambazi wamejaa hapa town wanapora watu, watu wao nao wanangoja tu mifupa. Sasa haja gani wakaa kataa kushughulikia mtu mzima kama mimi wanashughulikia maiti? Kwani tunaandika polisi kushughulikia maiti ama kushughulikia ule mtu ako hai? Si ni future wataanza kupika machakula wakipeleka pale na watu wanakufa njaa. Some things are very ridiculous, ambapo mimi nashangaa kabisa. So kwa hivyo mambo ya kutolewa pale makaburi, hiyo mafupa ipelekwe kule Ichaweri, mimi nakubaliana nayo, hiyo iko sawa kabisa. That is wastage of resource. Na kila mwaka nasikia hiyo makaburi inapewangwa budget, inapewa budget hii ya mzee Jomo Kenyatta inapewa budget na watu wanalala njaa Kenya hii.
Hiyo kaburi ni kaburi ya Mzee Jomo Kenyatta.
Budget ya nini sasa?
Bajeti ya nini sasa?
Kuosha, kufanya nini?
Kuosha ama kufanya nini?
Si mtu lazima apanguze pale apata kaa pachafu. Renovation rangi lazima ipakwe. Wale maaskari wanashinda pale lazima wapewe kwa nini allowances kando na mshahara yao. Zile bendera ziko pale zikizeeka lazima zitolewe. Alafu pia kuna kulaunch hiyo makaburi every and after at least 5 years renovation, maintenance. Sasa how comes tuna maintain kaburi? How?
Na haileti income.
Na haileti income. Kaburi haileti income. Na kuna mtoto kule Turkana ambaye anataka school fees. Kule Turkana watu wanakufa njaa.
Tumepoteza mtoto wa 4 years.
Vitu za maana ziko, si vitu za kushughulikia kaburi. Mtu akikufa tunaenda tunazika kama Mwai Kibaki na tunasahau. Moi ako pale Nakuru tunasahau. And we call it a day. Sasa, okay, mimi pia nitaandika will niseme, kikufa mnizika hapa archive.
Wewe sasa.
Kama ni hivyo kila mtu atasema hata mimi nikikufa kulingana na kikatiba niko na haki ya kuandika will kwamba mnizike.
Chief of Sangwenya.
Sasa mimi nikiandika will kwamba mnizike hapo archive mtakaa wapi?
Ama parliament.
Kama parliament.
Ama parliament katikati. Ndio Salasya apige kelele akiniona hapo.
Sawa.
Thank you so much.